Naitwa Hadija Nasir Ali, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Kwanza nipende kuwashukuru wenzetu kutoka Kuwait kwa msaada ambao wametuletea, lakini wote tunafahamu kwamba ndugu zetu hawa wa Kuwait wamekuwa wakishirikiana na serikali pia katika kuboresha miundombinu mbalimbali katika huduma za kijamii. Wameshatujengea shule, wameshachimba visima katika maeneo yetu mbalimbali, na safari hii wamekuja kwa namna nyingine ya kuweza kutoa misaada hii ya kijamii kwa maana ya chakula kwa wenye uhitaji, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya uhuru nchini kwao. Kwa hiyo tunafurahi kwamba wamechagua Tanzania na hasa hasa Mkuranga kuweza kuja kufurahia siku yao muhimu, na sisi tumewapokea na tunawapongeza na kuwashukuru sana.
Amina Mohamed.
Msaada huu umeupokeaje?
Nimeupokea kwa furaha na ninamshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tu zaidi zaidi na zaidi kutukumbuka sie wanyonge tulio huku.
Unawaambiaje sasa?
Nawaambia hongera sana. Na hongera sana.
Zaina Hamadi Jumanne.
Aha, kwa hichi unakizungumziaje, umepokeaje msaada huu?
Tunashukuru kwa sababu wametusaidia sana. Si unajua hali zenyewe sasa hivi zilivyo.
My name is Sami Muhammad, Manager of African Relief Organization. اليوم الحمد لله نحن في مكورانجا، في مجمع الرحمة في مكورانجا. الحمد لله اليوم نوزع مواد تموينية هنا في داخل المجمع، نوزع 500 أسرة تستفيد من هذه السلات الغذائية، وكان عندنا 10 شاحنات يتم توزيعها في أنحاء tanzania في محافظة دار السلام ومحافظة pwani بإذن الله تعالى خلال اليومين 25 و26 و27 فبراير.
How many people have you given this?
In Mkuranga في 500 people, but in another total is 2,500 total.
500.